Travail de la terre, une mission sacrée, confiée à l'homme par Dieu pour l'éternité. Cultivons la richesse, nourrissons notre sol, avec fierté agronome, jouons notre rôle. Les rivières nourricières, les montagnes majestueuses sont des témoins de notre passion précieuse. Agronome, notre tâche est noble.
Aujourd'hui, le 3 juin 2025, je suis à Rubana, sur la presqu'île d'Ubwari. C'est toujours dans le cadre de ma mission de suivi des activités du projet de CODEVA financé par le Fonds humanitaire pour la RDC. Alors, ce qui est vrai que Rubana n'est pas parmi les aires de santé, assistées par ce projet, mais en tant qu'inspecteur de l'agriculture, j'ai voulu m'arrêter ici pour rencontrer les agriculteurs qui sont ici, en fait de les sensibiliser sur la promotion de l'agriculture dans cette zone. Parce que Rubana, c'est tel que vous pouvez le voir, c'est vraiment un grand village ici, et qui a beaucoup de population et qui a des espaces agricoles et où les gens cultivent, pratiquent de l'agriculture avec leurs propres moyens. En tant qu'inspecteur, alors je me suis décidé de les rencontrer pour essayer de les sensibiliser dans ce sens, mais également leur remettre un kit de matériels agricoles que j'ai amené, composé de houes, râteaux et arrosoirs. Ça, c'est un don que je vais leur laisser, tel que nous sommes en train de les faire ailleurs. Alors, mais également, je vais insister que ils puissent s'organiser en comité et que ces comités des agriculteurs tiennent des réunions régulièrement, afin qu'ils puissent nous partager la situation régulière sur l'agriculture dans cette zone. Et en cas d'autres assistances ou accompagnement du gouvernement, nous serons très dépassés par ces comités-là. Voilà un peu l'objet de notre mission ici. C'est le suivi des activités du CODEVA, mais également la sensibilisation de l'agriculture sur la promotion de l'agriculture, en fait de combattre la faim et la pauvreté dans nos milieux.
Na sisi raia tuwe wepesi kwa kumjibia na kumuuliza maswala jinsi ya maendeleo ambayo tutaendelesha kilimo chetu hapa kwetu Rubana. Kibalo Kibalo be Kishibandu, sitakuwa mrefu zaidi. Nami pia niko na wajuu yangu, naye atapenda afike ili amkaribishe mgeni ambao tumempokea jana usiku, naye anaitwa Chef de localité Amadi Kanamazi Pande. Mzee, karibu.
Kivalo Ishibandu. Jamani, kwanza habari za asubuhi. Mmeamka salama? Nadhani muda wa saa 12 na dakika 15 tulimpokea kiongozi mkuu wa kilimo tarafani ya zone ya Fizi nzima. Kama mnavyoona vyote vya kulima, vya kufanya nini, mwenye anahudumia zone ya Fizi kuhusu tu kilimo, ndio kiongozi mkuu mnamuona hapa. Ameamua yeye mwenyewe aje kutembelea katika vile vijiji ambavyo washatembelea na vile bado havijatembelewa, ili achunguze hiyo wanaishi namna gani juu ya kilimo. Kwa ajili ni mtu mwenyewe anazoea kizungu sana na anazoea pori sana. Hata mwambie twende Mwayenga, yuko tayari kwenda Mwayenga. Popote utampeleka yuko tayari kutembea. Kivalo. Kivalo. Waswahili wanasema muda ni wakati. Muda ni wakati, mzee karibu.
Wandugu wa mjambo, mbele ya yote ndaenda kujitambulisha. Kwa majina naitwa Ingenieur Mpunda Batu Kasukulu Dalton. Niko kiongozi tarafani Fizi mwenye kuhusika na mambo ya kilimo kama gisi mkuu wa mgini alisema. Sasa nini tulifata hapa?
Wala nini tulifuata Ubwari kwa jumla, si vile? Kwa ukweli mimi kama vile kiongozi wa kilimo nakuwa na kazi mingi sana tarafani Fizi, na ile kazi ni kwenda na kutanana na wakulima, kusikia kazi ambayo wanaendesha, kuisikia, kuiona na macho na kusikia pia malalamiko yao wala mahitaji yao, na baadaye nafanya ripoti napeleka kwa wakubwa. Alors, kwa siku ya leo ya tariki 3 mwezi wa 6 nilipenda nizungumze na mwe kupitia ruhusa ya kiongozi wa mwingine. Juu kwanza naenda kusema asante kwa mapokezi tangia jana. Tulifika hapa usiku, hatukumpigia simu kama tutafika. Me alijitahidi akatupokea na akatuhifadhi. Tulikula, tulikunywa na kadhalika. Basi tumpigie kwanza makofi. Kwa ukweli sitawakamata muda mrefu na nitapenda niwasikie zaidi sana mwe. Paske lengo yangu ni kuya mutuone, nibaone, munisikie na nibasikie. Jana nilipanda meme vilimani kuangalia shamba. Shamba naenda angalia gisi wanalima. Eske teknike gani walimalima kama tu shamba ya asili? Eske ni shamba kubwa, ni ndogo? Eske mimea imekamata vizuri? Juu unaweza kuko nalima na ile mutaweza kuchungua. Unaweza kuwa unalimaka mea ukwaki unavuna. Mea unajiita tu mkulima. Pale uko nafanya kazi bure. Na ile nafatana na nini, labda eneo kwenye uko nalimia kunakuwa labda usumbufu wa momonyoko wa udongo, ile tunasema erosion. Sababu mnalima sana sana vilimani. Pale wakati unalima pale mimea labda inakuwa pia na shida wakati ya mvula mingi. Udongo inaweza kubebewa. Huku nasikia malalamiko ya mamakako, nasikia malalamiko ya mambuzi na kadhalika, na bwizi. Niambia kuko watu waniba meme lengalenga, mtu mzima nenda iba lengalenga ya mwenzake. Haye tu, we mwenzako alima, we aulime. We unasema we ulimake me unapenda kula. Haye tu. Kama unasema ulimake na uache kula. Tunasikizana. Sasa utaona mwenzako mwanajitolea kwa kazi ya kilimo juu imsaidie kwa kupata chakula, kwa kupata pesa. Juu kilimo, kama unaendesha kilimo utapata mavuno, si vile? Na ile mavuno wa mazao unapashwa pata amo chakula na utapata amo na pesa. Na ndo vitu viwili vya mtu iko navyo lazima pale.
Kibalo, Kibalo, kumekucha. Natoa shukurani sana kwa viongozi kutufikia hapa. Ni furaha sana kwa wakulima, sababu huyu ugeni huyu kwa macho yangu naona kama ndio mara ya kwanza. Kibalo, kumbe sisi walimaji tuna washefu wetu. Ni furaha iliyo kubwa sana. Nimekamata maneno matatu ya maana sana. Mheshimiwa mzee anasema tufanye makundi. Hiyo neno moja imeniingia sana, kwa sababu taifa lisilokutana uteku. Mkiwa wengi hakuna mtu atawavamia. Mheshimiwa, hilo neno tunalipokea na mikono miwili, kwani elimu ni mwanga na makundi hapa yapo. Ila kitu kimoja tutakuomba, mizali umepaona Rubana na watu wa Rubana umewaona, Washefu wa Rubana umewaona, tutakuomba usiwi unalala huko bila kuwa unakuja kututembelea kibaba, ili yale makundi yale uwe unayafikia, unatupatia na elimu ya kilimo mwa yale makundi, sababu wakati utakuwa unatupa mafunzo katika yale makundi tutaelimika zaidi. Tunajua kulima ni kushika jembe, tuna kulima hapa na kule, lakini elimu sasa ya kulima, tusidanganyani, hatujui. Tusidanganyani, hatujui. Mzee, mimi nilisikia kwa radio wanasema hivi, ukilima rengarenga utanunua moto. Nikasema sasa mimi mpaka nipate moto kibaba mkubwa. Nilipiga jembe nikapima kwanza testi ya kare mbili ya rengarenga, nikaanza kufanya hivi 4 4 4, rengarenga zikawa nakazana na maji, rengarenga zinakuja rangi ya wekundu kibaba. Bwana, hivi ni nini? Nakazana nakazana huko kwangu milimani mzee, mpaka hivi kama nilivuna nifungo hizo kibaba, hiyo moto kweli nitainunua. Nikaona hii ni nini, nikapima testi ya pili kwenye nilifanya kafudu kadogo tu kama mzee kaapa na hapo kwako, hakuna chenye niliweka hata hiki, nikatia rengarenga. Wazee Rubana mkuzila mama au kuleta mafungo kaapa na pale, na sikuweka kitu hata hiki, lakini kafasi kadogo tu kafuru nilivuna nikala na watu wa Rubana hapo walinunua. Sasa sijui ni sababu gani rengarenga ziwe za wekunda, kare nzima nivune fungo mbili. Hiyo kwanza ni elimu nitapendelea hapa, uende unanambia hayo maarifa, nende nikabadilishe mfumo kule kibana. Agenda ya pili mzee, sitakufichika. Watoto wa Rubana, wa mama wa Rubana ni wachapakazi wa kulima sana. Kibaro wakina mama, tunataka mtupe ingine elimu kiongozi ya kulima shamba la miogo. Hivi sasa miogo ingali inatoka hivi, unakutana si wanawake nakataka sombe hivi, na sombe hatupati tena za kukata. Miogo inakuwa ina mama ndio aje kisi uliona mwa ile shamba yangu miogo inajikunja jikunja kitu cha karibuni kare 10 ama 20. Miogo inakuwa inakunjama, miogo inakauka pasipo sababu, na tunapalilia shamba vizuri, lakini unakutana miogo haiji vizuri. Kibalo ni kutokana na nini kiongozi? Hilo ni swali langu la pili. Swali la tatu, wa mama msicheki lakini. Swali la tatu kiongozi, leo tuachie dawa ya nyani hapa. Niliwaambia msicheki. Leo mtuachie dawa ya nyani ama mtuonyeshe nyani gisi zitatoka mwa huyu mlima, zimetufirisi. Naitwa Kashindi Isa Rehani kwa jina maarufu Majaga. Ukitaka kupekua vizuri niite Kajagari.
Nauliza wana APC mpo? Wakina mama mko na nguvu? Mmemuona kiongozi yetu hapa kisa ametufikia. Sawa kiongozi, tunatoa shukurani zetu mbele yako. Tunashukuru sana tena sana. Sisi ndio wanamemba wa APC tuko hapa. Na tuko wana mama karibuni 50 na sisi tuko hapa. Naona hilo jina la APC umepiga piga kelele sana hapa, wakina mama tunakuchunguza tu, tunaangalia angalia tu. Tunaona hata bado anajua kama sisi tupo tena tuko wengi na tuko mji mzima kabisa, na wote mama wako hapa ni APC tu. Yaani tukienda shamba kwa siku moja tulilima shamba siku moja kiasi kare 5. Sisi tulilima. Turu ya pili tukaenda tukalima zingine 3. Tukalima. Ila sasa ubovu tulipokea vyakula wakati tulituletea mbegu ilikuwa wakati mbaya. Maana yake ule wakati ile mbegu ungefurahika nayo. Tunashukuru uzidi tena kutuletea tu mbegu. Tuko na mioyo ya kutumika. Na hii ndogo yetu tuletea hapa, tunashukuru, tunatoa kwa shukrani hii ndogo yetu tuletea hapa. Mimi ndo mchunga hazina wa hivi vitu. Tunasikia.
Tutachunga vizuri na mwaka utayokuja tutatudimisha na tutatuma majibu yetu. Mwaka utaona tuona hata mkabuti vile tunaenda kutuma pale Baraka. Haya, tunatoa shukrani zetu sana. Asante.
Travail de la terre, une mission sacrée, confiée à l'homme par Dieu pour l'éternité. Cultivons la richesse, nourrissons notre sol, avec fierté agronome, jouons notre rôle. Les rivières nourricières, les montagnes majestueuses sont des témoins de notre passion précieuse. Agronome, notre tâche est noble, nous devons être fiers tels des symboles. Ensemble, levons-nous pour relever les défis. Pauvreté sous-développement, nous serons unis. Dans nos cœurs résonne un appel puissant pour bâtir un avenir éclairé et brillant. Le droit à l'alimentation, article 25 dans la déclaration, un principe sans fin. L'article 47 en RDC déclare que tout Congolais mérite un avenir à revoir. Ensemble travaillons pour une terre fertile, où chaque famille prospère, où l'espoir s'exile. Agronome, notre tâche est noble, nous devons être fiers tels des symboles. Ensemble levons-nous pour relever les défis. Pauvreté sous-développement, nous serons unis. Dans nos cœurs résonne un appel puissant pour bâtir un avenir éclairé et brillant. Le droit à l'alimentation, article 25, dans la déclaration, un principe sans fin. L'article 47 en RDC déclare que tout Congolais mérite un avenir à revoir. Ensemble travaillons pour une terre fertile, où chaque famille prospère, où l'espoir s'exile. Agronome, notre tâche est noble, nous devons être fiers tels des symboles. Ensemble levons-nous pour relever les défis. Pauvreté sous-développement, nous serons unis. Dans nos cœurs résonne un appel puissant pour bâtir un avenir éclairé et brillant. C'est en cultivant la terre que nous nous libérons. Appliquons la vision du chef avec passion. Étudiant agronome, ta mission est précieuse, défends-la avec ardeur, elle est merveilleuse. Chaque parcelle que nous soignons, chaque graine que nous semons est une promesse d'espoir, une douce révolution. Dans chaque graine semée, l'espoir d'un futur, unis dans l'effort, construisons l'aventure pour les générations. Pour un monde meilleur, notre savoir, notre force sont des valeurs. Ensemble bâtissons des ponts vers l'avenir, où la terre et l'homme peuvent enfin s'unir. Agronome, notre tâche est noble, nous devons être fiers tels des symboles. Ensemble levons-nous pour relever les défis. Pauvreté sous-développement, nous serons unis. Dans nos cœurs résonne un appel puissant pour bâtir un avenir éclairé et brillant. Pour un sol victorieux, pour un futur doré, agronome unis, ensemble nous avancerons avec détermination. Guidés par la lumière, faisons fleurir l'espoir dans chaque terre. Ensemble nous ferons résonner notre voix pour que chaque homme vive en paix et en choix.